Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tena mkutana kupenda zote matendo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Hamisa Mobetto. Baada ya Hamisa Mobetto kuwa ameenda kutoa kiasi cha pesa zaidi ya milioni 15 kwenye ukarabati wa kantini ya chakula ya watoto wenye kansa pale Muhimbili. Watu wengi wameweza kumsifia kweli kweli, na wamesema kwamba jamani, Hamisa kiukweli sasa hivi anawazidi mpaka mastaa wa kiume, kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana amekuwa ni mwingi wa kutoa, japokuwa watu wanamuonaga Hamisa hana chochote, lakini sasa ndio hivi kila siku anazidi ku approve watu kwamba jamani, hii maisha yameshabadilika, tofauti na ule Hamisa wa zamani. Kipindi kile watu wananicheka, sina chochote, sasa hivi Mungu amenisaidia, kwa hiyo inabidi mimi pia niwe mtoaji kwa watoto ambao wanaohitaji. Milioni 15 kiasi cha pesa kingi sana. Wiki moja na sehemu alikuwa pale Muhimbili akatoa 1 milioni akiwa na mpenzi wake, watu wakamcheka wakasema kwamba mwanaume wako mwenyewe hana pesa, lakini sasa amebidi arejee tena kama alivyokuwa ameahidi. Ametoa milioni 15 na amesema kwamba ataendelea kufanya hivyo, kuwasaidia wale watoto wenye kansa, maana ni kitu ambacho amejionea yeye mwenyewe na kimemgusa, ametamani kuendelea kuwasaidia pale ambapo atakuwa anaweza. Sasa Mange Kimambi amekuja akachukua video ya Hamisa akiwa pale Muhimbili na wale watoto wenye kansa, asa kwamba jamani, hii ya leo haters watajitia hawajaona, ila Hamisa na wewe Obongo unawajibu, unawajua ile 1 milioni na shemeji, na hisi kama ulifanya kusudi ili tu uweze kutrendi, maana ulijua fika haters wako lazima watoe povu wiki nzima, kwa hiyo ukafanya makusudi ili uweze kutrend. Kwa maanake yeye anachokifanya, alichokisema mwanadada Mange Kimambi ni kama vile dada yetu aliamua kufanya makusudi siku hiyo yalipotoa 1 million akiwa na mpenzi wake, ili tu maadui waweze kuongea, kwamba oh jamani, Hamisa na chochote, mwanaume wake na chochote, ametoa milioni 1 ili aweze kutrend. Na of course alitrend, kila mmoja aliweza kumposti, lakini this time sasa ameamua kwenda na milioni 15 kwenda kutoa. Kwa hiyo ni jambo ambalo kikweli sio jepesi kama ambavyo watu wanafikiria. Wasema jamani, Mungu ampe maisha marefu huyu dada, ampe hitaji la moyo wake, amtunzie vyema wanaye. Hili sio jambo dogo. Wengine hata unga kilo 5 tu au kilo 25 au tumeshindwa kuwapelekea hawa watoto. E Mwenyezi Mungu, sikia maombi yangu, amen. Wasema misa ni misa tu, usiposali okay, misa ni misa tu, usiposwali ya kwanza utasali ya pili au ya tatu. Sisi kama timu ya Hamisa tumependa kwa kweli alichokifanya huyu dada. Wasikwamba Damange vipi mengi kashalipwa hela yake, tukamtolee uchovu yule Zamaradi huko kwenye peji yake, okay? Ila jamani, wagonjwa wa kansa wanateseka sana jamani. Hongera sana Hamisa, Mungu akubariki pale ambapo umetoa, maana umegusa maisha ya watu wengi sana. Hamisa anawajulia sana ndugu zake, pia anaweza kucheza na mitandao. Kwamba Hamisa anawajulia sana ndugu zake wa Tanzania, lakini pia anajua kucheza na mitandao. Wasema mashallah, Hamisa akafanya kitu kikubwa sana. Wasema unaweza toka chini na unaweza kutoka nchi ya nje uje kuteka watu kupitia msaada, utajikuta umemteka na Mwijaku. Kuna hatihati ya Hamisa kupewa nafasi yoyote kubwa serikalini siku yoyote ile kuanzia sasa. Wasema kwamba jamani, kusudi wapi? Asingesemwa hata hii isingeenda tena, ila kusemwa ndio kumemfanya aende tena na hiyo milioni 15. Ni ndogo shemeji, shemeji hela nayo. Tunataka aende kituo kingine tena amwage nyingi zaidi ya hizo. Lakini lisisi tulimsema ndio maana amerudi tena kutoa pesa nyingine. Wasema alafu wanauliza kwa nini Hamisa Mobetto anatoboa jamani. Ukitaka hata waganga wasikuone basi wewe kutoa tu sadaka kwa wahitaji. Lile neno Mungu akubariki jamani linayeyusha kila aina ya uganga na uchawi. Na mimi nasema Mungu akubariki sana, aikumbuke hii sadaka uliotoa Hamisa Mobetto. Mungu ni mkubwa na Mungu akuongoze, uendelee kuwa na moyo huo huo binti yangu. Wasema milioni 5 tena kwa binti wa taifa. Wasema hongera kwa Hamisa, bado sisi sasa tusiache watu wachache Mange Kimambi useme tutachangia ngapi kurudisha kwa jamii, maana ni jambo zuri na jambo la heri kuwasaidia watu wenye uhitaji kama hawa. Wasema woyo, Mungu akubariki mama, unajua nao unajijibu kwa vitendo tu. Siku hizi hakuna kubishana na watu, wewe wajibu tu kwa vitendo. Mungu amekubariki. Wasema heart melting, so touching things I like to see to hear in this world. Hongera sana Hamisa Mobetto, I'm proud of you my girl. Wasema Mungu akubariki huyu dada. Diamond anajifanya yupo bize na Mtwara. Hii imeenda sana jamani. Hamisa, Mungu akubariki. Wasikwamba hawezi ona hiki kitu, watapondea tu jamani vyote ambavyo anafanya Hamisa, lakini akifanya mazuri hawapondei jamani. Wasikwamba haya, njoeni wafanyabiashara niwape logo na posta kwa 7,000. Okay, kutoa ni moyo. Hongera sana Hamisa, wengine anaweza kutoa milioni 10 na kwa Mungu isipokelewe, maana inakuwa ni majivuno, ina majivuno mengi, moyo wa kutoa haujionyeshagi. Hamisa, Mungu akubariki, endelea kuwa na moyo huo huo. Ubongo bana, mtu amekuja ghafla, lazima ajue wanauhitaji wa nini na nini ndio alete. Ili alikuwa ni kiosha uso tu, wakasema anataka inisho, sasa kapeleka haya, semeni tena hii. Hamisa, Mungu akubariki mwaya. Wasimongela sana asomo, Mungu aendelee kukuinua kwa kiwango kingine tena. Mungu akufanye kuwa ni mkubwa zaidi ya hapo. Huyu kashakuwa mtu mzima, anajielewa, sio kama hao wakauchi. Mimi ni tieni haters, lakini sijaona hata kitu cha milioni 15 hapo. Wasikama one things I love na napenda sana Hamisa, she's very good. Ana mind her own business. Watu wanaongea lakini yeye yuko busy tu na kusaidia jamii. Ndo kitu pekee ambacho natokea kumpenda Hamisa Mobetto, anajielewa, yuko very smart, hana mbambamba, hapelekwi na watu wakiongea ujinga yeye hataki. Bwana, hizo ni baadhi ya comments, sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa na zote sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me again, endapo Mola akijalia tukutane tena mwanafamilia wa Together Online. Ciao.